Lile ambalo limekuwa ngumu kwa wengi ni hii statement: for this reason a man will leave, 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 leave. Watu kutoka kwao, hiyo leave kutoka, hiyo ndio shida. Watu wamekatalia kwao. Hata mtu akiolewa hataki kutoka. Separation ambayo huingia kati ya mtoto na wazazi ili aende ashikamane na mumewe ama mkewe, mshikamano huu wa wazazi watu hawataki kuachilia. Chunguza katika boma nyingi, unaweza kuta msichana alitoka akaamua ametoka, lakini mume alikatalia kwao.
A.
Ndio sababu utaona ya kwamba kwa sababu bado ako kwao, anatawaliwa na baba yake, anatawaliwa na mama yake, anatawaliwa na ndugu zake, anatawaliwa na dada zake.
M. A. Na.
Hana uhuru kama mwanamume, hana ushikamano na mke wake, anachukua mkewe kama mgeni ndani ya boma.
Ki. Wake.
Babake na mamake wanaona mkewe kama ni mgeni ndani ya boma, wanamuitaga mke wa fulani, hata sio mtoto wao, hawana shughuli na yeye.
O.
Unaweza kuta hata wakikaa chini kula, kama ni mama wa kijana atapatia kijana wake chakula vizuri kama mwanawe, lakini msichana mwenye ameolewa huyo ni wakuja, kwa hivyo hana shughuli sana na yeye.
A.
So leaving their homes, hiyo ndio shida kubwa. Na wale ambao hawatoki kwao ndio ambao hawajashikamana na waume zao vizuri.